Sisi wenyewe tunatoana au sio?
Haina noma.
Tunapeana elimu. Sasa hicho umekiona nini au umekichagua?
Ah, mimi nimekichagua.
Sure.
Je, ni sawa kulala na mwanamke au mwanaume bila kutumia kinga?
Ah, okay, sawa. Haya, naona amejiweka zaidi kwenye masuala ya kutumia kinga.
Kutumia kinga. Mimi naona anasema kwamba mimi naona ni anasema bila kutumia kinga, au sio?
Yeah, yani je, ni sahihi kulala na mwanamke au mwanaume? Kwa mfano sasa wewe hapo kulala na mwanamke bila kutumia kinga Na probably labda huyo mtu umjui.
Sherehe. Umjui.
Hata unamjua. Lakini je,
Hapo naona mimi kwangu kama sio sahihi. Kwa sababu gani?
Yeah.
Ukiangalia kuna maradhi mingi, sio ukimwi peke yake, maana pia kuna gono. Gono ukiangalia pia ni moja katika hatari kwa mwanamke au mwanaume, sana sana kwa mwanaume. Endapo akishalipata lile gono, ina maana anaweza yaani akawa na maradhi ya kutokupata tuseme mbegu ili kufikishia mwanamke apate mtoto, mambo hayo. Ila ni vizuri kwa mwanaume au mwanamke anapolala na yaani mtu yoyote katika hao wawili, aina hao wawili bora yaani wote avae kinga ili mradi asipate maambukizi, kwa mfano ukimwi na hiyo gono.
Ah, okay. Sawa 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 sawa. Sasa hapa issue iko moja, au sio? Mimi ndaweza utachukua hata namba yangu ya simu utanicheki tu, alafu kama hii audio na nini mimi nitakurusheni. Utajisikiza wenyewe na nini, au sio? Kama kawaida eh. Utajisikiza. 0758.
Hiyo kwa njia ya WhatsApp.
Eh, WhatsApp, nitakurushia WhatsApp. Hii si kwa WhatsApp.
Eh,
alafu wewe uta nani utamrushia tu brother. 075.
Ngoja tuandike Filipo.
Alafu utanitumia tu SMS WhatsApp, au sio?
Haina noma.
Mimi nikishaweka kila kitu fresh na nini mimi nakutumia. Au unasemaje?
Safi.
Poa poa. Shukrani sana. Kama kawa, kama kawa.
Tutajenga mengi
sana sana baba. Haya.